Niko na David Pasco Friji Bovu kuzungumza kuhusiana na hili. Kwema ndugu yangu?
Mambo mzima wewe?
Poa. Mimi mzima sana.
Leta maneno.
Bwana Jibri Kasali yupo tena pale ndani ya Wekundu wa Msimbazi msimu 2026 2027 baada ya kuwa awali alisaini mkataba wa miezi 6, hatimaye wamemwangalia na haoni kama kuna haja ya kuleta mbadala wake.
Kabisa. Jibri Kasali ilikuwa kuna mawili kwamba wamwache watafute golikipa mwingine, na ndio ulikuwa utaratibu ambao umebaki. Na
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always.
Sasa hivi wa mwaka kama na nusu hivi, kitu ambacho kinasubiriwa ni kama endapo atashindwa kuprove huenda dirisha dogo akafanya jambo. Simba mapema kabisa walishaweka nia kuachana na Camara, na ni kweli walimuondoa kwenye mfumo, na Camara si mchezaji tena wa Simba Sports Club. Kwa sasa Kasali anaendelea kuwepo pale, ingawa ni kweli walikuwa wanatamani kutafuta goalkeeper mwenye uwezo na ubora zaidi yake. Mimi ukiniuliza Kasali goalkeeper mbaya, nitakwambia no, sio goalkeeper mbaya to that level, ni goalkeeper tu mzuri ambaye ana uwezo wa kusaidia Simba, lakini bado hana ule uwezo wa kusema ndio goalkeeper ambaye ni top kweli kweli kwa upande wa klabu kubwa kama ya Simba. Simba anahitaji goalkeeper mwenye experience na exposure, goalkeeper ambaye anaweza kuendana na mikiki mikiki ya timu ngumu, sababu ukimwangalia magoli ambayo yanafungwa ni magoli ambayo ni ya ajabu ajabu sana. Mechi ya Simba na Pamba Jiji amehusika kwenye ile goli, mpira unapigwa, mpira unapita, haoni namna ya kupanga ukuta, pia kwake ni changamoto. Lakini pia hata dhidi ya Young Africans alikuwa na uwezo wa kudaka. Simba wanarudishiwa zile goli mbili, Dube pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Yuko pale pale anaangalia mpira unajaa kambani. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ni mzuri kutokana na mabeki pia wa Simba jinsi walivyo, lakini sio goalkeeper ambaye unaweza ukamgaranti kwamba huyu ndio goalkeeper bora kweli kweli kwa Simba atakupa kitu. So wamembakisha kwa sababu sokoni wameangalia muda umeenda na dirisha la usajili limefunguliwa na bado hawajapata mbadala sahihi ambaye anaweza kwenda kumtoa Jibril Tanja Kasali. So Kasali is here to stay na bado yuko sana ndani ya Simba.
Kasali amekuwa na mwendelezo huu ambao mmekuwa mkizungumza, pengine ni kutokana na namna ambavyo hana pressure. Ukiangalia kwenye eneo lake la golikipa hakuna golikipa mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi yake. Ukiangalia mwingine majeruhi na hana yule golikipa ambaye mwenzie ambaye yupo benchi, kwa maana anaweza akampelekea pressure akafanya vizuri.
Ukiangalia ni Hussein Abel. Hussein Abel sio goalkeeper mzuri wa kuweza kumpa pressure.
Kwa maana ana relax zaidi.
Ana relax kwamba akiangalia kwenye benchi anaona goalkeeper wa kawaida, wala ampi mawazo, lakini akipata goalkeeper ambaye anampiga pressure hawezi akafanya utoto. Na Simba alikuwa anahusishwa na Yona Amos, mzawa huyu kutokea Pamba Jiji pale. Kama mambo yataenda sawa, akikaa langoni yule unaweza kusema Yona ni mzuri kuliko hata Kasali. Kwa hiyo kama Simba atakamilisha, naona kabisa Yona Amos anaweza kawa anapata nafasi ya kwanza, kwa sababu Yona ni goalkeeper mzuri mguuni kwenye footwork, ni mzuri sana kwenye ile save 1v1 situation, amekuwa bora sana. Kwa hiyo utaona kama atatua pale, huyo ndio mchezaji pekee ambaye anaweza akampa pressure sana Jibril Tanja Kasali. Lakini kwa Hussein Abel alikuwa kawaida tu, yani ajali, yani acheze asicheze na nini, wala alikuwa hampile ile ile amsha ambayo unaweza kusema Kasali lazima atabadilika, lakini kwa aliopo alikuwa afanye hivyo. So tusubiri kuona atafanya nini Kasali kwa msimu wa ligi, kwa sababu ligi ni marathon, ligi ni ndefu, watu wana mpango na fahamu ya kwamba Alijitahidi sana, alikuwa na clean sheet nyuma ya Diarra, alikuwa na clean sheet za kutosha tu. Lakini mwisho wa siku ni madhaifu yake yale madogo madogo, kama atarekebisha, nafikiri ni eneo la goalkeeper, kocha makipa sasa hivi ndo anapaswa kufanya kazi yake vizuri sana kuhakikisha Tanja Kasali ya hizo small details anazifanyia kazi, hizo technical errors ndogo ndogo anazifanyia kazi ili aweze kuimarika kwenye msimu wa ligi, kwa sababu ni msimu ambao Simba hawatataka kupoteza kombe lolote msimu ujao. Yeah.
Pengine sasa ni wakati wake yeye kubadilika, kuchukua maamuzi ya kubadilika, kwa sababu viongozi wamemwamini na ameendelea kusalia, na kwa mashabiki wa Simba na viongozi wanahitaji sasa kumlinda golikipa huyu na wasimpelekee pressure ambavyo huwa wanamfanyia mara zote.
Wamlinde ndio, na Simba wawe na hiyo tabia kulinda pia wachezaji wao. Mchezaji akifanya vibaya, wao wasimseme, wao wasiwe ndo wanakaa upande wa mashabiki, wao wanapaswa kupambana kusupport. Nimeona baadhi ya mashabiki na hadi wengine ni wao kwenye level kabisa ya juu, influencers wale wanampiga mawe sana Kasali. Ah, hatoshi, hatoshi, hatoshi. Hatoshi, wape watu details, hatoshi hao. Yani hatoshi vipi? Hebu wape watu information za kutosha kwamba hatoshi kwa lipi. Mimi hapa nimeeleza kwamba madhaifu yake ni yapi na ubora wake ni upi. Ni bora sana kufanya saves, ile 1v1, kupunch. Lakini pia ni shida yake ni moja tu kwenye footwork, yani miguu ni kuanzisha mashambulizi. Sababu goalkeeper sasa hivi goalkeeper wote wanatakiwa wa kisasa. Goalkeeper wa kisasa ni yule ambaye naye pia anahusika kucheza uwanjani, sio goalkeeper anayesubiria tu kudaka. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho hana. Kwa hiyo kama kocha makipa atakuwa vizuri, nafikiri anaweza akaboresha hayo maeneo na akawa bora hapo baadaye.
Simba wametumia vigezo gani kuachana na Mazima na Pinpin Camara?
Alikuwa anapata hata majeraha, alipata majeraha mara ya kwanza, apata tena majeraha na wakaona wamemtibia kwa muda mrefu. Lakini jeraha lake limekuwa likijirudia kwa sababu ni jeraha la goti. Kwa wameona huyu atakuwa na akiguswa kidogo na ligi na mikiki sana huko mbele ya safari anaweza akashindwa tena kuendelea na akaharibia, kwa sababu unakuwa na goalkeeper ambaye ataumia leo, ataumia kesho. Kwa hiyo ukasema usitafute goalkeeper mwingine, na maana dirisha litafungwa. Dirisha likifungwa ndio shughuli yako imeishia hapo. Lakini Simba alichokiona, walimtoa kabisa kwenye mfumo ili wapate idadi ya wachezaji wanaoitaka, wachezaji 12 wa kigeni. Na wakati wamemtoa, lengo lao lilikuwa ni kama ata improve na ata recover mapema waweze kumpa nafasi, lakini hakurecover mapema na ndio sasa hivi ameanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo hawezi kuwa naye, wameshampa uhuru akatafute timu ambayo anataka kwenda kucheza. Kwa hiyo hawajampa nafasi. Ukiniuliza Camara, nakwambia Camara ndio goalkeeper ambaye pale ndani ya Simba ukiwaacha kina Kaseja huko miaka ya nyuma, Camara alikuwa ni bonge moja la goalkeeper ambaye to me nafikiri kama angeendelea na asingepata majeruhi ingekuwa ni moja ya magolikipa bora tulionao Afrika Mashariki na Kati, na pengine angebiti rekodi nyingi sana za Diarra, na pengine ndio angekuwa yuko juu pale kwa kila kitu, kwa sababu ni mzuri kwenye footwork, ni mzuri kuanzisha mashambulizi build up chini, ni mzuri sana kupunch, kudaka mipira ile 1v1, ni mzuri pia kudaka penalty, kwa maana jamaa ni yule critical thinker, anasema critical thinker, ni mtu anayefikiria zaidi, lakini pia ni yule mtu ambaye ana react haraka sana, kwa maana ni mchezaji ambaye anajua kunusa hatari na ni yule pale risk taker, yani kwamba sasa anakuja kufungwa, anaweza akaingia uvunguni akachukua mpira kwa miguu. Huyo ndo Camara. Simba anaachana naye sasa kwa sababu wameona majeruhi au majeraha ndo amekuwa akimtesa na akimsumbua muda wote, na ligi hii ni kugongana sana. Unaweza ukakubali kwamba na mimi niko fit, lakini siku ya siku ukaumia tena, kwa sababu ni goti. Goti na enka ni vitu ambavyo kupona inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilipelekea Simba wakaachana naye, lakini ukiniuliza bado nitakwambia Simba Sports Club walipata kipa kwa hatari sana huyu Camara, Musa Pinpin Camara, what a keeper. Lakini ndio hivyo tena bana, maisha unaweza ukapanga.
Kusikika kwamba Young Africans wanamhitaji.
Yes. Yeah, kama Diarra angeondoka wanamhitaji, wangemchukua. Kama Diarra ataondoka, yes. Na Simba wataumia kwa sababu Camara akienda kule anafanya kazi nzuri sana. Goalkeeper mzuri sana ujue yule. Yaani hana tofauti na Diarra. Diarra ni goalkeeper ambaye ana save, goalkeeper ambaye anapanda zaidi, anasogea, ni sweeper. Na hata yeye pia ukimwangalia ni vile vile tu kama Diarra. So kama Diarra atatoka, nafikiri Yanga kama atamchukua Camara anaweza akawasaidia sana, ingawa nimesikia kuna ofa nyingi amezipata zaidi Uarabuni kwa sasa. Yeah.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yaani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.